Miundombinu iliyoharibika na mvua.
Sasa kama nilivyosema, mwanzo wa ziara, nikaona nisimame hapa tusalimiane, lakini nataka nimshukuru sana sana.
Sema ni mame hapa nimshukuru sana sana na nimpongeze mbunge wenu. Hana baya kwa kweli. Angekuwa na baya asingekaa vipindi vinne. Kwa hiyo nimshukuru sana. Haya, sawa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kufuatilia maendeleo ya jimbo lake, maendeleo ya wilaya yake. Shabiby anapanda wizara moja na nyingine kufuatilia maendeleo ya wizara yake. Anaulizia kila panapobidi. Mliahidi kitu hiki bado hakijafanyika kwangu.
Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini namshukuru kwa yale aliyoyasema hapa. Amekuwa muungwana, amefuatilia, tumetekeleza na ameeleza yametekelezwa na ametushukuru sana. Kwa hiyo nami namshukuru sana. Lakini kama alivyosema, to hazikosekana. Kila kwenye maendeleo changamoto nyingine zinajitokeza. Sasa changamoto zote alizozisema, mawaziri wako pale wamezichukua, na kila mmoja wakati zinasema alikuwa anamuona anaandika. Ni wahidi changamoto zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Amin, amin.
Lakini nakumbushwa hapa kwamba mambo yote yamesemwa, mbunge amesema, waziri wa TAMISEMI amesema, lakini swala la maji hawakulizungumza. Sasa ninaambiwa kwamba ndani ya jimbo hili serikali imeleta bilioni 34. Bilioni 34, mikataba imeshasainiwa na kazi imeanza ya kuhakikisha Gairo inapata maji. Kwa hiyo changamoto ya maji tayari inafanyiwa kazi.